Maulama eh! Mnaniangusha mashehe. Mbona mmepoa hivyo? Changamkeni basi. Maulama eh! Maulama eh! Aswaliwe Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aswaliwe Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Safi. Sasa mabwana, mashehe zangu, mimi bwana nimetafuta mtaa mzima huu. Nimetafuta watu wa kushirikiana nao katika kusimama imara kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sikuona wengine zaidi ya Shemtoi na we bwana Athumani Makofi. Kwa hiyo mimi nikasema bwana, mimi kwa sababu nahitaji familia kwa sasa hivi, kwa sababu ya kuutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani, vijana wenzangu mashupavu kama nyie, nimeona nyie ndio wa kushirikiana na mimi ili mradi tusimame imara katika kupeleka huu mwezi mtukufu wa Ramadhani inavyotakiwa. Kama mnavyoona wajomba, makasino yote yamefungwa, majumba ya starehe yote yamefungwa. Kwa hiyo mimi nimeona anga zetu saizi zile tayari zishafungwa, ni bora tusimame na mwezi. Au mnasemaje wajomba?
Haipingwi hiyo.
Swadakta kabisa, bila shaka.
Mnasemaje wajomba?
Imekaa sawa hiyo.
Imekaa sawa hiyo. Aishe, kwanza mimi nakushukuru sana Bwana Kitundu kwa kunichagua niwe katika timu yako, kwa sababu kati ya vijana ambao walikuwa wanashinda kwenye makashino ya kubeti, mimi ni namba moja, na wewe umenichagua mimi niwe katika timu yako. Ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu makashino yamefungwa, sina mahali pa kwenda, ni lazima nirudi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani niutukuze. Ndio maana jana ulivyonipigia simu tu mara moja ukaniambia, dogo, tuna kikao cha Ramadhani cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi nikaenda kutafuta kanzu na bagarashia ili uone niko serious kabisa. Mimi niko pamoja na wewe Bwana Kitundu.
Safi sana bwana Shemtoi, asante sana. Ehe, vipi bwana Kwicho, unauonaje wewe wito wangu Athumani Kwicho?
Alhamdulillah, wito wako nimeuitikia Bwana Kitundu, nimeuridhia kwa moyo mmoja, kwa sababu ni wito safi, unahamasisha vijana kuutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kwa nini nikatae? Na mie ni kijana wa Kiislamu Athumani Kwicho, siwezi kukataa. Hapa mtaani watu wote wajua mie ni mlevi kupindukia, nalewa hakuna mtu wa kunikamata, lakini ukitizama vilabu vyote vya pombe vishafungwa, nitakwenda wapi mie? Ni bora nirudi niutukuze mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, hakuna lingine. Mie ni pamoja na weye Kitundu.
Maulama yere, maulama yere, tunafunga tufungi?
Yere. Yere.
Sasa mbona hapa kwenye kufunga mnababaika? Tunafunga tufungi?
Tunafunga.
Twafunga.
Tunafunga tufungi?
Tunafunga ustadi.
Tunafunga.
Aswaliwe Mtume,
Allahumma salli wa sallim
Allahumma salli wa sallim alayhi.
aswaliwe Mtume.
alayhi. Allahumma salli wa sallim
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Safi.
alayhi.
Sasa Bwana Kitundu, mimi nilikuwa na swali kidogo, kwa sababu hadi sasa hivi bado sielewi hiki kikundi tulichokianzisha leo hii cha watu watatu, mimi Shemtoi, Athumani Kwicho na wewe Bwana Kitundu kama mkubwa wetu, bado hatuelewi hiki kikundi ni cha kazi gani, kinashughulika na nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu ukisema kufutulisha, sisi uwezo wetu ni mdogo, hatuna uwezo huo wa kufutulisha watu. Sasa sisi tutakuwa na ishu gani mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ukiachana na swala la kufunga? Yaani we bwana, akili zetu kama zinafanana vile. Swali hilo mie mwenyewe nilikuwa nalifikiri hapa niliulize, nilikuwa nafikiri hivyo hivyo, nataka kujua na mie ni ishu gani ambayo inatuunganisha hapa, ni kazi gani maalumu twatakiwa tuifanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu sie wote hapa ninavyojua ni marupunga, ni marupunga, hatuna chochote kile, hatuwezi kufuturisha sie.
Jamani maulama mimi mwenzenu ukiachilia mbali skendo za kwamba mimi navuta bangi, na sio skendo, ni kweli mimi navuta hizo takataka lakini mimi mwenzenu kidogo na kisomo cha dini. Dini nasema kwamba waatasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, yani tushikamane katika kamba za Mwenyezi Mungu wala tusifarikiane. Kwa hiyo huu moja niliotengeneza si hadi tutoe sijui sadaka au tufuturishe, najua hatuna uwezo huo, lakini tunaweza kutengeneza kikundi cha daku. Mnaijua daku kula nyie?
Dakukula ndo ikoje hiyo? Atueleweshe Aishe, tupe elimu kidogo shehe wetu. Hiyo dakukula ndo inakuwaje? Au sisi tunakula daku za watu? Hapo bado sijaelewa inakuwaje hiyo.
Maulamae, mimi nikisema watu wa daku kula, maana yake ni kwamba sisi kazi yetu itakuwa ni kupita kila nyumba ya Muislamu kumwamsha ale daku. Yaani maana yake ni kwamba sisi kazi yetu tunakwenda kwenye nyumba ya mtu, tunawabembeleza kwa nyimbo nzuri kabisa ili waamke wale daku. Na hiyo kazi jamani tunashindwa hiyo. Kama tunashindwa kufuturisha watu, na hiyo kazi nao tunaishindwa.
Hatuwezi kushindwa kazi ndogo kama hiyo, eh? Tusikubali huu mwezi mtukufu wa Ramadhani upite sisi hatujafanya kitu chochote mashehe. Lazima tusaidiane kwa pamoja, tusimame, tufanye chochote kile ambacho tunakiweza.
Hilo linawezekana bwana, hilo linawezekana wala halina shaka ndani yake, kwa sababu kwanza hilo halihitaji hata senti 5 hilo. Bwana Kitundu, limepita hilo shehe wangu, halina shaka ndani yake. Tuko tayari kuwa watu wa dakukula.
Watu wadakukula moto sio moto.
Moto.
Watu wadakukula moto sio moto.
Ni moto.
Aswaliwe Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Mwanakombo, we Mwanakombo, binti yangu Mwanakombo, hebu njoo mara moja.
Rabeka baba. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sasa mwanangu, nadhani unafahamu fika kwamba kesho tunaiendea funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kitu ambacho nimekuitia hapa ni kimoja. Nataka muandae chakula kizuri kabisa kwa ajili ya daku. Halafu kae na mama yako kesho asubuhi inshallah mnipe hesabu ya pesa ambayo inahitajika kwa ajili ya futari. Mwezi huu nimejipanga kufuturisha watu.
Mashallah, ni jambo la heri baba. Mimi nimekuelewa na nitafanya kama ulivyonielekeza.
Sawa, ndio hilo tu, hakuna lingine. Unaweza kwenda kuendelea na shughuli zako.
Bimlole mke wangu, Ramadhani hiyo ishafika, na ukitizama bajeti yetu ni ya kusuasua kweli kweli. Sidhani kama tutatoboa mwezi huu, maana hizo pesa za kununua futari kila siku nitazitoa wapi mie mtu wa Ngazija?
Ka Zumbe, we Zumbe mme wangu wewe, kwa familia gani uliokuwa nayo? Kwa familia gani ambayo inakufanya wewe swala la futari likuumize kichwa? Tuko wangapi humu ndani?
Ala, si tuko watatu, mie, weye na mwenetu Shemtoi. Sasa watu wote hao watatu fikiria, kila siku mie nitanunua futari ya shingapi magimbi jamani?
Acha kulalamika sana mme wangu. Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki. Alafu pia Shemtoi usimuhesabie, kwa sababu yule mtoto miaka yote inafahamika hafungi, hafungagi yule mtoto. Hesabu tu, piga hesabu ya watu wawili, mimi na wewe. Tukinunua futari ya 1000 tunaweza tukala hadi siku 3. Sasa mbona unalalamika sana mme wangu? Usilalamike.
Sawa mke wangu, sitalalamika tena, nimeacha na nitajitahidi kwa hali na mali, nitapata tu futari nzuri, tutafuturu vizuri, tena funga yetu itakuwa nzuri inshallah. Amkeni mle daku, amkeni mle daku.
Dakukula.
Aya mama, amkeni mle daku.
Dakukula. Ai, dakukula.
Aya mama, amkeni mle daku.
Dakukula. Dakukula.
Ama mama, amkeni mle daku.
Ai, dakukula.
Ai, ama mama, amkeni mle daku.
Dakukula. Dakukula.
Au hamtaki kula daku?
Dakukula. Iyo, dakukula.
Amkeni mle daku bwana.
Ai, dakukula.
Msiogope mama, msiogope.
Ala, msiogope.
Msiogope baba, msiogope. Sisi akina nani?
Msiogope. Maulama.
Akina nani?
Maulama.
Akina nani?
Maulama.
Sisi akina nani?
Maulama.
Eti akina nani?
Yala, maulama.
Akina nani?
Ni maulama siye. Wameamka kula daku.
Dakukula.
Shafi sana.
Samani sana shehe wetu. Sisi kwa majina tunajiita kikundi cha Dakukula.
Ama maulama.
Ehe, kama hiyo Dakukula inakutoka kichwani unaweza ukatuita maulamaa. Sisi bwana, kazi yetu ni moja tu, kuwaamsha watu wale daku. Sasa mzee wetu, unaona umeamka kwa bashasha kabisa. Kama tumekusumbua tunaomba utusamehe sana.
Kumlaje.
Hapana, wala hakuna haja ya samahani, kwa sababu mnafanya kitu kizuri sana. Ni jambo jema, kitendo cha kuwaamsha watu wale daku. Maana yake ni kwamba unawakumbusha kwamba kesho anatakiwa kufunga. Kwa hiyo nyie mnahamasisha funga. Ni jambo zuri sana vijana. Kwanza mimi nimefurahi kuona vijana wadogo kama nyie mashupavu mnahangaika katika kutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hampati usingizi usiku wa manane, mmeamka mnaamsha watu wale daku. Ni vizuri sana. Mimi nimefurahi. Kwa kitendo hiki kwa kweli mimi nilikuwa naomba kesho tuje tupate futari wote kwa pamoja hapa. Mtafuturu kwangu, na kama inawezekana mwezi mzima huu nitawafuturisha.
Maulama, nyie maulama, hivi futari ya mzee Kombo mwaionaje?
Acheza kama Pele huyo. Yere yere. Utambwelele.
Mwaionaje?
Yani utambwelele.
Mwaionaje?
Utambwelele.
Mwaionaje? Mame, mwaionaje?
Utambwelele. Utambwelele.
Aswaliwe Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Safi sana.
Aise, nimefurahishwa sana na tukio hili. Tukio hili limenifurahisha sana, litanifanya niuanze mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa bashasha na furaha ya hali ya juu. Kwa kweli, kama nilivyoahidi vijana, mtawafuturisha mwezi mzima Na kila siku mtakuwa mnakula futari nzuri ambayo hamjapata kuiona kwenye maisha yenu. Niko tayari kutumia gharama zangu za aina yoyote ile nihakikishe vijana mnakula vizuri. Hakika nimefurahi sana. Aisee, mmenifurahisha, sijui niwape nini tu. Mnataka nini kwa sasa hivi?
Asante sana mzee wetu.
Asante sana mzee wetu.
Sisi ni futari tu, hakuna lingine.
Si hatuna lingine tunalolitaka, ni hilo tu la kufuturisha.
Futari tu.
Mzee, ahadi ya kufuturu inatutosha sana.
Tunashukuru sana mzee wetu.
Ndiyo, sisi tumejitoa, tumeona hatuna uwezo wa kufuturisha watu, lakini tuna uwezo wa kuhamasisha watu wafunge na kuamsha daku.
Ndo uwezo wetu ulipoishia.
Ndiyo.
Tunashukuru kama umetupokea.
Basi limeisha hilo. Kama ni hivyo tu, mimi nitalibeba hilo jukumu. Nitawafuturisha mwezi mzima. Na futari ya hapa ni ya kishua kweli kweli, mtakula vizuri, hakuna shaka. Yaani msiwe na wasiwasi na futari ya mzee Kombo. Futari ya Kombo ni tamu kweli kweli vijana. Si mnafunga?
Twafunga.
Basi hilo limeisha. Alafu kingine, hata kwenye masuala ya daku, kama daku imekukalia vibaya, basi na mimi nitachukua jukumu la kuwapa daku. Daku pia ni nzuri, ni tamu. Daku ya hapa unakula vizuri, una enjoy.
Alhamdulillah.
Maulama, vipi kuhusu daku?
Naam.
Oya, mashehe daku.
Tunaitaka pia. Mama, tunaitaka.
Daku naye.
Tunaitaka.
Hata daku.
Ndiyo, tunaitaka.
Jamani daku.
Mama, tunaitaka.
Shemtoi, lete kisomo cha mwisho tumwage mzee wetu tuondoke.
Yere. Sema, na vitu vyangu, nina taipu zangu, sio wewe Kingwendu, kumbe Kingwendu, we Kombo Kingwendu.
Anaimba kitu gani tena huyu ndugu yako? Alo, nyie wahuni eh?